Shughuli za biashara mjini Kisumu zilisimama kwa muda baada ya wachuuzi mjini humo na wahudumu wa matatu kuandamana kupinga hatua ya kupigwa risasi kwa dereva wa matatu na afisa mmoja wa polisi. Yadaiwa afisa huyo wa polisi wa utawala aliyemfyatulia risasi dereva huyo na kumjeruhi pamoja na wapita njia wawili baada ya dereva huyo kukosa kumpa afisa huyo hongo ya shilingi 50. Afisa huyo wa polisi tayari ametiwa nguvuni na kunyang'anywa bunduki yake.
Ni maandamano ya asubuhi mjini Kisumu, wachuuzi walijitokeza barabarani kupinga kupigwa risasi kwa dereva wa matatu na afisa wa polisi katika kizuizi cha barabarani eneo la Kisian, barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Busia. Waandamanaji hao waliowasha moto barabarani kudhihirisha uchungu wao wanadai kuwa afisa mmoja wa polisi alitoa bunduki na kumfyatulia risasi dereva wa matatu na kumjeruhi baada ya dereva huyo kukataa kusimamisha matatu hiyo katika kile kinadaiwa ilikuwa anataka kupokea hongo ya shilingi 50.
Watu hapa kuja kusanya pesa 50 alafu unakuja hapa kutuua.
Watu wawili wapita njia walipata majeraha ya risasi katika kisa hiki.
We call upon the government to take serious action against the officer concerned. We are approaching the election period, and this kind of violence is uncalled for, especially from the police officers who are supposed to be protecting wananchi.
Wachuuzi hao wametaka kuondolewa kwa kizuizi hicho cha polisi ambacho wanadai maafisa wa polisi wamekuwa wakikitumia kama kitega uchumi kuitisha hongo kila mara. Japo haijabainika wazi kisa hicho kilianzaje, kulingana na polisi, afisa huyo ametiwa nguvuni na kunyang'anywa bunduki. Maandamano hayo yalijiri asubuhi nzima na kutatiza shughuli za biashara mjini humo. Hii ni mara ya pili mji wa Kisumu unakumbwa na maandamano mabaya. Ghasia zilikithiri mjini humo pale alipouawa mwanasiasa Shem Kwega mwezi uliopita. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Na basi baada ya wiki nzima ya mahangaiko mjini Garissa, wenyeji leo walionekana kuwa na furaha hii leo baada ya kamati inayoshughulikia usalama kuzuru eneo hilo. Kazi ya wabunge hao ni kutathmini athari za ghasia hizo pamoja na chimbuko lake, huku serikali ikiahidi kwamba itatoa fidia kwa waathiriwa wa ghasia hizo. Hatua hii inajiri baada ya amri kutoka kwa Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Wakati huo huo, makamu wa Rais Kalonzo Musyoka amesema kwamba kuna haja ya serikali kuzungumza kwa sauti moja katika masuala ya kusalimisha silaha zilizoko mikononi mwa raia.